Naam, huwa gani mwana Success Path Network, each one teach one. Kama ndio kwa mara ya kwanza unanitizama, mimi ninaitwa Victor Mwambene. Katika siku leo nataka tujifunze somo muhimu sana linapokuja swala zima la fedha na biashara. Leo nataka tujifunze ni kwa namna gani unaweza kubadili changamoto zilizopo katika jamii yako au matatizo kuwa fedha. Karibu sana mwana Success Path Network. Karibu sana bwana. Nataka tujifunze leo hatua tano za kubadili changamoto au matatizo yaliyopo katika jamii yako kuwa fedha. Unachopaswa kuelewa ni kwamba chochote unachokitafuta kwenye maisha kizuri kipo katika matatizo ya watu. Kama unatafuta baraka kutoka kwa Mungu, tatua matatizo ya watu. Kama unatafuta kazi, tatua matatizo na changamoto za watu. Kama unatafuta wazo la kibiashara bora kabisa, tafuta kwenye matatizo ya watu. Kama unataka fursa, zipo kwenye matatizo ya watu. Unataka fedha, ziko kwenye matatizo ya watu. Chochote unachokihitaji kizuri kipo kwenye matatizo ya watu. Katika moja kati ya vitabu bora nilivyovisoma cha Where There is Problem There is Money, pale penye matatizo pana fedha, mwandishi anasema kwamba hivi, sehemu yenye matatizo ndio sehemu ambayo watu wana nafasi zaidi ya kufanikiwa. Afrika ni sehemu nzuri ya wewe kufanikiwa kifedha kuliko Ulaya, kwa sababu Afrika kuna matatizo mengi zaidi yanahitaji kutatuliwa. Sasa tukianza na hatua ya kwanza ya kubadili changamoto kuwa fedha au matatizo ya watu kuwa fedha, ni kubadili mtazamo wako. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni namna unavyojiona na kujichukulia. Mtazamo ni namna ambavyo unaona mambo. Sasa hii huwezi kufanikiwa kubadili matatizo au changamoto za watu kama haujabadili mtazamo. Tunapozungumzia kubadili mtazamo, tunamaanisha acha kuyaona matatizo kama matatizo, bali anza kuyaona matatizo kama fursa. Anza kuona matatizo kama chanzo cha ajira. Usiyachukie matatizo. Ukiyachukia matatizo na ukiwa na mtazamo hasi juu ya matatizo, utayakimbia sana matatizo, afu mwisho wa siku utafanikiwa. Kwa lazima ubadili namna unavyoona. Nitakupa historia fupi sana. Kampuni moja kubwa sana duniani ya viatu hasa Afrika inaitwa Bata, ilituma wawakilishi wake. Lakini kabla haijatuma wawakilishi wake, kuna kampuni ambayo ilituma watu wake wa sales na marketing kwa ajili ya kuangalia masoko ya viatu Afrika. Sasa ilipokuja ile kampuni, ilipokuja kuangalia masoko ya viatu Afrika, ilikuta hakuna Mwafrika hata mmoja anayevaa viatu. Ikatuma ripoti kule kwa wakubwa wao kwamba Afrika hakuna soko la viatu kwa sababu hakuna anayevaa viatu. Sasa kampuni ya Bata ikatuma na wenyewe wawakilishi wake, kutuma watu wake wa sales. Ilivyofika kule Afrika ikakuta hamna hata Mwafrika anayevaa viatu, ikatuma ripoti ikasema Afrika kuna soko kubwa sana la viatu kwa sababu hakuna hata mtu mmoja anayevaa viatu. Kwa sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuwauzia viatu. Kwa hapa kuna vitu viwili. Kuna wale watu wa sales wa kwanza waliotumwa na kampuni ambao wao waliona Waafrika kutokuwa na viatu kwamba Afrika mna soko, na kuna wao watu wa Bata wa sales ambao waliona Waafrika kutokuwa na viatu, Afrika kuna soko kubwa kwa sababu wao ndio watakuwa wauzaji wa viatu wa kwanza na pekee. Sasa hivi kampuni ya Bata ni moja kati ya kampuni kubwa zaidi barani Afrika inauza viatu vya aina mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa na watu wenye mtazamo tofauti. Ukiyaona matatizo kama matatizo, utakuwa ni tatizo, kwa sababu siku zote hatuoni vitu kama vilivyo bali kama tulivyo. Kama unaona matatizo kama tatizo, basi wewe ndio. Sasa tukija katika hatua ya pili ya kubadili changamoto matatizo ya watu kuwa fedha, ni kudiscover life purpose yako, kugundua kusudi la maisha yako. Lazima ujue umeumbiwa kufanya nini katika hii dunia. Lazima ujue kipaji ulicho nacho, una uwezo gani, ili utakapotatua matatizo uzingatie pia uwezo ulionao. Mimi natatua tatizo moja kubwa la ukosefu wa elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni, na natatua changamoto hii kwa kuzingatia kipaji nilicho nacho na changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo na wewe ujiulize, kipaji chako ni kipi? Jiulize ni changamoto gani ambayo ipo katika Tanzania au jamii yako inayokuumiza, una wish ingeondoka. Huko ndo kusudi lako lilipo. Watu wote waliofanikiwa kwenye maisha kwa viwango vya juu waligundua matatizo ambayo wameumbiwa kuyatatua. Lazima uelewe kwamba hujaumbiwa kufanya kila biashara, hujaumbiwa kutatua kila aina ya changamoto. Kuna changamoto ambazo wewe ukizitatua uko bora zaidi kuliko watu wengine. Jumlisha ujuzi wako, jumlisha kipaji, jumlisha kusudi lako katika kutatua matatizo na utapata fedha. Katika jamii yako kuna matatizo mengi. Orodhesha matatizo yote na changamoto zote zilizoko katika jamii. Jiulize ni zipi ambazo unawish ungezitatua. Unawish hizo changamoto zingeondoka mapema. Unawish, unadhani una uwezo wa kuzitatua. Lakini tukija katika hatua yetu ya tatu ya kubadili changamoto au matatizo katika jamii kuwa fedha, ni kujua rasilimali ulizonazo. Kuna rasilimali za aina mbalimbali. Unapotaka kutatua tatizo fulani ili uingize fedha, lazima ujiulize una rasilimali fedha kiasi gani? Rasilimali fedha ulionayo inakutosha kutatua hilo tatizo? Una rasilimali watu kiasi gani? Kuna aina matatizo uliyotatuua unahitaji network ya kubwa sana ya watu. Lakini pia jiulize una rasilimali muda kiasi gani? Kuna matatizo uliyotatuua unahitaji kuwa na muda mwingi sana, na wewe muda unakuta huna, una miaka 80 huko 70. Lazima ujiulize. Lakini pia lazima ujiulize una rasilimali maarifa kwa kiasi gani? Je, maarifa ulionayo yanatosha wewe kuweza kutatua matatizo na kuweza kutengeneza fedha? Lazima ujue rasilimali. Ukijua rasilimali ulizonazo, rasilimali fedha, muda, rasilimali Maarifa, taarifa, yani itakusaidia zaidi kujua ni tatizo lipi ambalo uanze nalo kulitatua sasa, lipi lifate baadaye na lipi uachane nalo kabisa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua yetu ya tatu. Tukija katika hatua ya nne ya kubadili matatizo, changamoto za watu kuwa fedha, ni kufanya utafiti wa kimasoko. Okay, umeshajua kuhusu, umeshabadili mtazamo wako, unaona matatizo kama fursa, matatizo kama fedha, lakini pia umesha gundua kusudi la maisha yako, umegundua kipaji ulicho nacho, umegundua changamoto ambazo zinakuumiza, zinakukera, lakini baada ya hapo umeshajua rasilimali ulizonazo, una fedha kiasi gani, una muda kiasi gani, una ujuzi kiasi gani. Sasa unatakiwa ufanye utafiti wa kimasoko kujua kama kweli changamoto unayotaka kwenda kutatua kwa watu, watu wanataka nitatue, isiye kana unataka kupeleka bidhaa au huduma fulani, kwa sababu unatatua changamoto kwa either kwa bidhaa au huduma. Isiye kwa unataka kupeleka bidhaa au huduma fulani kwa watu ambao hawaihitaji hiyo bidhaa au uhitaji wake ni mdogo sana, utashindwa kufanikiwa, utashindwa kupiga hatua. Lazima ufanye utafiti wa kimasoko kujua mambo yafuatayo. Kwanza, kujua kama watu kweli wanahitaji unachotaka kuwapelekea. Pili, kujua washindani wako, kujua strengths na weaknesses zao. Lakini tatu, ufanye utafiti wa kimasoko kujua saikolojia ya wateja, wateja wanawaza nini, nini wanapenda, nini wanachukia. Lakini pia ufanye utafiti wa kimasoko ili kuweza kuelewa upekee wako, upekee upi unaleta sokoni, kwa sababu ukiingia sokoni utakutana na watu ambao ni magiant, wana mitaji mikubwa, wana royal customer wengi, wana network kubwa. Kwa ukiingia sokoni hakikisha una upekee wa tofauti sana ambao uko nao wewe, ambao watu utawapa watu sababu ya kuacha watu wengine waje wanunue kwako. Lakini ukija katika hatua ya tano na ya mwisho ya kubadili changamoto, matatizo yaliyopo katika jamii yako, ni hatua ya kuanza pale ulipo. Anza kidogo, start small. Hii ni hatua muhimu sana. Lazima uelewe kwamba watu wanaofanikiwa ni watu ambao wana avoid kuwa perfectionist. Usisubiri kuwa mkubwa uanze, anza uwe mkubwa. Kuna watu ambao wanataka wapate kazi kwenye ofisi nzuri ya ghorofa yenye kiyoyozi, kiti cha kuzunguka. Utachelewa sana, anza hata kwa kufanya katika eneo baya la kawaida. Lakini pia kuna watu ambao wanakosea sana, wanasubiri wapate mtaji milioni 10 ndio waanzishe biashara. Kumbe kuna wenzao wanaanza na mtaji hata 200,000, tena wanaanza bila kuwa na ofisi, wanaanza kutumia home office. Tena kuna wengine wanaanza hata home office haipo. Kuna watu wanaanza hata hawana mtaji fedha. Kwa lazima ujifunze kuanza pale ulipo na kile ulichonacho. Katika kitabu cha Acres of Diamond, mwandishi Lewis anaandika kwamba ili uwe mkuu katika yote lazima ujifunze kuanza pale ulipo na kile ulichonacho wakati huu, kama kweli unataka kufanikiwa. Kuna faida kubwa tatu za kuanzia chini au za kuanza pale ulipo. Faida ya kwanza, utapata hasara kidogo. Ukisema usubiri upate milioni 50 ndio uanze biashara, utapata hasara la milioni 5, 10, 20 huko. Lakini ukianza na kamtaji ka 200,000 utakuwa unapata vile hasara vya 10,000, 5,000, 7,000. Kwa hasara ndogo. Lakini faida ya pili, utapata uzoefu. Mtu ambaye ameanza kufanya hata kama kwa kidogo ana uzoefu mwingi ambao utamsaidia kufanya kitu kwa ukubwa. Lakini faida ya tatu, utapata faida ya kupata support. Watu wengi ambao wanasupport watu, wanasaidia watu, wanasaidia watu walioanza na sio wanaotaka kuanza. Kwa kama unataka kupata support kutoka kwa watu, jifunze kuanza pale ulipo na kile ulichonacho. Lakini mwisho utapata faida ya support, inamaanisha network. Utapata faida ya faida sasa ile money profits, kwa maana ya kwamba ukianza kile kifaida cha 200 200 unachokikusanya, mwisho siku utatengeneza milioni 3, milioni 5 ambao unaweza kufanya sasa biashara kubwa ambayo ulikuwa unaidhamiria. Sasa kumbuka, hizi ni hatua tano za kubadili matatizo, changamoto zilizopo katika jamii na kuweza kuwa fedha. Kitu ambacho napaswa kukukumbusha, una mengi ya kujifunza kuhusu matatizo na utakuwa uamue kuwa mtatuzi wa matatizo, uwe expert kutoka kutatua matatizo ya watu. Sasa una mengi ya kujifunza. Katika kitabu changu cha kanuni 20 za fedha, katika The Law of Problem Solving, kanuni ya kutatua matatizo, nimeeleza kwa kina kuhusiana ni kwa namna gani unaweza kubadili matatizo kuwa fedha. Nimeeleza pia ni kwa namna gani unaweza kugundua matatizo uliyoumbiwa kuyatatua. Lakini pia nimeeleza ni kwa namna gani unaweza kutatua matatizo hayo kwa upekee na ubunifu mkubwa ili watu wakupe fedha. Lakini pia nimeeleza ni kwa nini kuna watu wanatatua matatizo ya watu lakini hawapati fedha za kutosha. Kitabu hiki ninaamini kitakusaidia sana. Kitabu hichi katika kanuni ya The Law of Problem Solving kinapatikana kwa shilingi 20,000 tu kama utanunua sasa hivi katika kipindi cha mwezi wa kwanza. Kinapatikana kwa shilingi ofa ya 20,000. Popote ulipo unaweza ukakipata katika nchi ya Tanzania. Ukihitaji ushauri wowote kuhusiana na swala zima la fedha au biashara au uwekezaji, unaweza kuwasiliana na mimi. Lakini kama unahitaji mentorship, usimamizi, malezi katika chochote unachotaka kupiga hatua au kuendelea, unaweza kuwasiliana na mimi. Kuna mentorship ya mwezi, miezi mitatu, miezi 6 na ya mwaka. Asante sana kwa kunisikiliza. Unaweza kujifunza zaidi kupitia mimi, kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook, LinkedIn pamoja na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.